Katika uzuri wa shafaka, shafaka ni kite, masikitiko. Alikuwa na ruhuma sana mzee, alikuwa hasikii mtu wake yoyote, rafiki yake yoyote, jamaa yake yoyote, katika wale watu wanaowajua, ila alikuwa kila akija Mombasa hapa atakwenda kuangalia wagonjwa, akija Malindi atakaangalia ugonjwa, ikiwa ndo Nairobi. Hii ilikuwa ndio husni ya shafaka yake alikuwa nayo bwana kama huyu. Hata mimi wakati alipokuwa nikisoma Abdurahimu, tumekurubia zama za mwisho, nakumbuka safari moja nilishikika sana, kama 11:30 nasikia mlango wa bishwa, mwalimu kwenda kumwangalia mwanafunzi wake ni wachache sana. Kwani ni nini? Kwenda kumwangalia, alikitoka akaja mpaka nyumbani. Vipi leo ni pili wewe hujaja madrasa wewe leo? Kama mimi mgonjwa. Basi kama sijiwezi akanipa na pesa pia za kwenda hospitali. Katika shafaka ambayo kwamba alikuwa nayo Alhabib Said Muhammad Albid. Na hii ameipata wapi? Hadithi an Abi Hurairah radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki ya muislamu kwa muislamu ni tano. Raddu salam, assalamu alaikum wa alaikum salam. Ni vibaya sana wewe watembea barabarani wapigiwa salamu na hutaki kujibu salamu, kurofi mkubwa sana. Assalamu alaikum wa alaikum salam. Tena ukitaka thawabu zaidi, wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Katika haki ya Muislamu. Haki ya pili ni iyadatul maridhi. Alikuwa nayo mingi, safiri naye hapa Mombasa, alikuwa akija Mombasa hapa tutatembea wagonjwa watano, wengine wenye hospitali, wale wako majumbani, simu pengine tuwajibu kwa simu kwamba sisi tuko mahali fulani, Mwenyezi Mungu atawapoza. Nyingine haki ya Muislamu ni itba'u janaizi, kufuata jeneza. Muislamu akipata kifo ni kufuata jeneza, ndio haki ya Muislamu kwa mandani wako. Wa ijabatu da'wa, na kujibu ulingamanifu harusi ama mambo mengine. Wa tashmitul atishi, na kumrahamu ule mwenye kuchemua. Nini faida ya kuangalia mgonjwa? Ambapo kwamba wallahi ugonjwa ni ugonjwa na kuna wengi hawaangaliani, lakini sikiza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Ma min muslimin yaudu musliman ghudwatan illa salla alayhi 70,000 malakin. Faida ya kumwangalia mgonjwa hiyo. Muislamu yoyote mwenye kumwangalia Muislamu kwa ugonjwa jioni ama asubuhi, ila utaswaliwa na malaika takriban 70,000. Faida ya kumwangalia mgonjwa. Tena wakusalia wewe hata yumsi, mpaka kutewe. Wa in adahu ashiyatan, akimwangalia tena jioni, illa salla alayhi 70,000 malakin hata yusbiha, ikiwa ni jioni utaswaliwa na malaika 70,000 mpaka kupambauke. Hii wallahi ndio sifa ambayo kwamba alikuwa nayo mzee wetu Alhabib Asaid Muhammad Albid. Na kiwa kuna mtu anao karimu kama hunu, nitakuwa kueleza sawa, nimeyaifuata. Yani mimi nina lugha zangu hutumia udaku. Udaku mwingine makosa, mtu upande dirishani waangalia nyumba za watu, mlango uko wazi, lakini kuna udaku mwingine ni wa kheri. Lakini haya ni madhahabi yangu. Kuna udaku mwingine sasa nimempeleleza huyu bwana kwa mwaka ana ukarimu mara nne. Twende katika madhahabi yetu sisi ya ziara. Ziara sisi madhahabi yetu sisi yafaa. Ikiwa wewe madhahabi yako hayafai, wayaona haya nitakuwa kuyaelezea, hiyo shauri yako. Tusiingiliane bwana, maneno ni mbuyuni huko, kutapambana mbele huko. Kuna watu hawa ziara ziara kitu gani? Si shauri yako, keti na ujinga wako, kwani kuna lazima? Sisi ziara kwetu yafaa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuntu nahitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha. Wewe utuambie dhaifu, utuambie lolote, lakini sisi tunajua ziara yafaa. Sasa mzee wetu kama huyu alipokufa babake alimwekea ziara, na nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika ziara ya kwanza 1963 mimi ndo niliwahi kabisa, na tarikhi hii ni hakuna anayejua. Sasa mimi peke yangu, saraha raha.
Inshitum ama abaitum. Nilikuwa nimeketi ima nimeshaswali magharibi, akaja mtoto ambaye waitwa na Ustadh Muhammad, waitwa huko. Kuna mabwana fulani, na wakati wao Mambrui kama sasa, tukutuku, mabajaji, mama Nisani, haya tele kwa tele. Siku hiyo wewe gari zilikuwa ni mbili tu, kia hukupata saa 2 utapata saa 9 basi, hakuna tena gari nyingine. Leo kumeingia hizi tukutuku kufuata mpaka Kitotoroni huko, toka Miani huko. Nikaja nikafuatiwa kwamba watu wamekosa gari. Utaona ajabu, kuna mtu ukosa magari. Wakati hono ni ngumu, 1963 hakuna magari Mambrui kabisa, kuna kabisa gari za kwenda mwenye kwenda Malindi ni saa 2 au upate saa 4 au upate gari ya saa 9 au upate malori. Sasa jamaa wakakosa, walipanda juu kule mlimani kule, wakakosa magari wakarudi. Sasa alikuwa ni watu wa tarika. Sasa Said Muhammad, tutabaki bibi, hakuna samai tayari, hiyo ziara yaanza. Tumefanya nao asri ziara, sasa zile hafalati zile sasa, haya tayari. Na kama mtu atakuwa aijua Mambrui, basi hafla ya kwanza ilifanya ndani ya Madrasati Nuri. Wageni walikuwa kama 10 tu, leo maelfu kwa maelfu ya wageni. Sasa hii ziara Rasulullah ilivyokuwa, mathalan tukifanya ziara ni Ijumaa, basi wewe tangu tuko Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, wallahi mahmul mashmul, atakaye chai hapo, atakaye kahawa hapo, atakaye kula hapo, atakaye kupumzika hapo. Ambapo kwamba kuna watu kama tulivyoeleza hukimbia wageni kama hao nilivyokuelezea. Kama kuna kiswa kilipijwa cha wageni, mathalan mtu amekuja kwangu, maana kuna watu wengine bukhala. Haya bwana, habari gani? Nimekuja vipi wewe? Nimekuja mimi natoka mahali fulani, nimekuja hapa. Utaketi siku ngapi? Ni aibu. Una adabu wewe. Wamuuliza mgeni ataketi siku ngapi? Sasa wewe Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wallahi watu walikuwa kila, na mpaka leo watoto wake Al-Habib Said Muhammad Al-Bidh wamerithi mambo kama hayo. Na kama mtu ameona hajaona na aje aone, na usije siku ile ya ziara ndo kwa upelelezi, hata kwa ujasusi. Kama ziara ni Ijumaa, wewe ndio tangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano uangalie ni kweli si kweli. Huyu bwana mmoja bwana alikuwa huyu ni karimu sana katika kuangalia watu hao, na alikuwa hakasiriki. Basi la ajabu ni hili, mtu atakuja ziarani na ule kurudi hana. Nikukutia mtu basi ufanye hafla yako ya maulidi au nini au ya akdi nikaha akihudhuria, unshauza sasa, jamaa ahsantum, umuone mtu kuzunguka zunguka, bwana mimi ninakuja katika harusi yako lakini sina nauli ya kurudi. Ndio kupa wewe jambo gani? Alikuwa hakasiriki. Hii bana, na hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kumtolea ushahidi kabisa. Na pengine wamesimama na yeye Said Muhammad, sasa mimi nataka kurudi, basi sasa nisaidie, kana kwamba yeye alikuwa hupewa mapesa wenye kuja ziara awape. Sasa katika karam ambao kwamba alikuwa akimfanyia babake, wallahi ni watu maelfu kwa maelfu walikuwa wakija katika ziara, na alikuwa kila mahmul mashmul, na wasiokuwa na tikiti za safari alikuwa akiwapa. Twende katika ukarimu mwingine, katika Hamisi ya mwisho ya mfungo 6 kila mwaka ndani ya Mambrui kwa somo Maulidi, ambapo kwamba sasa yameshapita takriban miaka 120. Fanya miaka 100 kama hutaki, fanyani 50, lakini miaka 100 imeshapita. Juzi sisi tulisherehekea. Pia na mfungo 6 ni hivyo hivyo. Atakaye chai kavu haya, atakaye maziwa haya, atakaye kahawa haya, atakaye panadoli haya, atakaye pilau haya, atakaye biriani haya, atakaye sima na tutu hapo. Alikuwa akashiriki. Na hiyo ni karam. Paona shekhe ni ukarimu, kwa sababu kuna watu hawapendi wageni, lakini yeye tumemshuhudia walikuwa wakila wayakuluna wayashrabu, tena ni watu wote. Nasema mfano katika mitihani iliyotupata katika ziara, safari moja ilikuwa hizi nyama upande wa coast huku zimefungwa, na ng'ombe si chini ya ng'ombe 40 wenda.
Sadaka hiyo yafanywa siku hiyo bwana, kukawa kumeambiwa hakuna ruhusa kuchinja nyama. Basi aminini msiamini, maisha yangu mimi sijaona karamu pick up samaki kuetwa na pick up. Pick up ile imeletwa ile samaki, mpaka leo watu watamani nyama zifungwe tena. Tukala karamu ya samaki. Haya, ambapo kwamba pengine ukienda leo utamkuta yeye amekuta na zinofu ziwili za nyama, lakini baraka ya ukarimu ya kuwafanyia watu, Mwenyezi Mungu siku hiyo akamkirimu karamu ya samaki. Yote yatoka wapi haya? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyuma muslimin at'ama musliman ala ju'in at'amahu Allahu min thimari aljanna. Allah, Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, Muislamu yoyote mwenye kumlisha Muislamu ilhali unaandaa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlisha yeye matunda ya pepo. Wa ayyuma muslimin saqa musliman ala dhama'in saqahu Allahu azza wa jalla min arrahiq almakhtum. Na Muislamu yoyote mwenye kumpa maji, juisi, soda, yani mpaka ile kiu ikamuondokea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlisha yeye hiyo arrahiqil almakhtum, ambapo kwamba khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Nini maana ya arrahiqil makhtum? Hilo ni tembo la peponi bwana. Mtu mwenye kuonyesha watu hapa, yeye atakwenda kupata mambo mazuri kama hayo. Katika ukarimu mambo mengine, ukarimu wa tatu ni hafla ya Shaaban. Allah, watu wa Burda walimwambia kila siku ile hafla ya 30 Shaaban sisi tutakuwa tukisoma Burda pale. Sasa wala hudhuria watakuwa wamehudhuria. Ile Burda ikimalizika pale kubaila al-isha, watu hula wakawa kama ziriba, chakula cha kisawa sawa. Hapo itaendelea hafla baada ya isha, baada ya isha tena watu watakula kisawa sawa. Nani anafanya mambo kama hayo? Na mtu mwingine anamwambia, wewe basi mambo gani hayo? Mambo makubwa bwana. Hakuna kitu kama kizuri kama it'amu ta'am. Ndio ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ndani ya Qur'ani, kutuambia ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallina wa lam naku nut'imul miskin. Watu wataingia motoni kwa sababu walikuwa hawaswali, na lingine ni kwamba wao hawaangalii maskini. Sasa ni kwamba hapa atoka mzee wetu wallahi hapo amefaulu sana. Masakini wangapi? Mafukara wangapi? Pengine kile chakula mathalan, wewe utaona wala pilau siku zote, wewe utaona ule biriani siku zote, lakini ukumbuke maskini ile biriani, kuila biriani ni mpaka harusi, mpaka harusi, pilau mpaka matanga, mpaka matanga. Ulimwengu mzito. Sijione wewe nyumbani kwako ukitaka kupika biriani utapika tena ya pachori ile ya kuku ama ya samaki, lakini hii alikiwafanyia na maskini wakiondoka wakifurahi kabisa. Katika karamu nyingine alikuwa nayo karimu ni ayami Ramadhan. Yeye huzunguka akazunguka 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 16 huwa Malindi katika muhadhara wake wa Zita za Badri. Kisha ile 17 na 18 huwa Mambrui, basi huwa amefuatwa na jeshi. Kisha ile tarehe 18 muda wa Mambrui alivyokuweko, na karamu hili ilikifanywa kwa hababa yake Hababa Fatima rahmatullahi alayhi. Umma. Sasa wewe angalia karamu hizi za mwaka mara 4, wewe wafanya ngapi? Kwa ajili hiyo hizi ni moja katika sifa zake alikuwa nazo mzee wetu Alhabib Said Muhammad Albid. Katika ukarimu wake alikuwa akiwakarimu mpaka wasokuwa Waislamu. Wale wanafunzi wanaosoma Amerika walikuwa wajua katika Afrika kuna mwalimu mmoja Kiswahili chake ni kizuri sana. Sasa walikitoka kama basi mbili, wakaja Mambrui wake kwa waume, ewe wake na waume na wake kwani mwanamke hatufai kuzungumza naye? Na walikuja kwa mambo mawili, kusoma Uislamu na kupata lugha ya Kiswahili. Basi wallahi alikiwaambia tu wale wanawake wajitande vizuri tu, lakini alikuwa keti akizungumza nao, na kisha hapo watu wote wakala, watu wote wakala.
Tena ala hini ghafla. Hata siku moja hivi tena akhiru hayatihi, mimi ilikuwa ni kila kubaila almaghrib ilikuwa ningeenda kumtembelea, kuba nikamsalisha nikatoka. Sasa siku hiyo magharibi nikaenda, niambia, ulikuwa kwa wapi wewe? Sasa leo mkuja watu wa Burda hapa kama saa 5:30, basi zima la TSS. Haya, wakanamkua hapa sasa, wakanambia waendao maziarani, ili wakitoka maziarani kumzuru Alhabib Said Albir watakwenda zao Mombasa, hawakuja kumsakilisha kula. Akabana nendeni. Anaambia wamekwenda ziarani, wakija chakula tayari. Watu 60. Nilikuwa nimeketi hapa katika wiki mbili, nikaletewa samaki wa mkebe kutoka Garissa karibu boksi 50. Sasa ule wali ulivurugwa vurugwa, wakiondoka mashallah watu wamekula. Ma hadha alkaram, huu ni ukarimu alikuwa namna gani akhi? Watu kumpa mtu boflo silesi mbili watu hushindwa. Leo alilishe basi kubwa. Basi ya Rabbi, katika ukarimu huu alikuwa ukifanya na huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia naye amkirimu ya Rab